Chuo cha Sheria na Haki za Binadamu kimetembelea Klabu ya Haki za Binadamu iliyopo mkoani Dodoma katika chuo cha St. John na kupata wasaa wa kuzungumza na wanachama, viongozi pamoja na mlezi wa klabu.
Jina naitwa Rehema Joel Mwajeka, ni mwanafunzi wa St. John University first year, inamaanisha mwaka wa kwanza, nasoma kozi ya pharmacy. Lakini pia ni mwanachama wa Human Rights, lakini pia ni leader katika Human Rights katika ngazi ya plana, tunahusika kupanga mambo mbalimbali katika ngazi hiyo. Kiukweli chama cha Human Rights kimekuja katika chuo chetu, kimekuwa kina mchango mkubwa sana katika mambo mengi, kinasaidia wanyonge kwa sababu kuna changamoto mbalimbali tunazipata kama wanafunzi, kinasaidia katika mambo mengi sana. Lakini pia chama cha Human Rights kimeweza kusaidia katika ngazi za fakati mbalimbali, na maanisha kozi mbalimbali, hakichagui kozi. Hapa kuna kozi za wanaosoma pharmacy, wanaosoma nursing, wanaosoma walimu, wote tunasaidiwa. Kwa mfano katika chama chetu tuna mafanikio mbalimbali, lakini katika mafanikio hakukosi changamoto. Nikianza na mafanikio, kama chama cha Human Rights kimesaidia katika mafanikio ya kusaidia wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Wakati wanafika kulikuwa na changamoto ambayo kuna ambao walichelewa kufika na kuna ambao waliwahi kuripoti. Kwa hiyo ikapelekea ratiba ya mitihani kuwa sawa sawa. Kwa wale ambao walichelewa kufika kidogo ikawa inawakandamiza kwa sababu watafanyaje mitihani na wakati hawakuanza kusoma na wenzao. Wakaleta ujumbe wao kwa chama cha Human Rights, kwa viongozi. Viongozi wakalichukua hilo swala kama la kwao, wakaandika barua, wakapeleka kwa uongozi wa chuo, na hilo swala likaweza kutatuliwa na wanafunzi wakafanya ratiba ikapelekwa mbele, wakafanya mitihani yao vizuri na mitihani ikaenda sawa, wakafanikiwa kufikisha kozi zao. Lakini pia kuna changamoto nyingine ilitokea kama walimu. Kuna mwalimu alikuwa anahitaji vitini vyake, yani vitu vya kusomea vinunuliwe, lakini alitoa muda mchache sana. Kuna wanafunzi hawakufanikiwa kuvinunua hivyo vitini kulingana na uwezo wa kifedha. Lakini wakapeleka tatizo lao tena kwa Human Rights, tukajitahidi kutatua changamoto zao na kila mmoja akapata sawasawa na haki yake. Tunashukuru kwa hilo. Lakini pia katika mafanikio hayo bado tuna changamoto mbalimbali, hamna kazi ambayo ina changamoto. Changamoto yetu ya kwanza ni kwamba tunahitaji kuwe na ziara mbalimbali za kwenda mikoa na mikoa mingine. Kwa mfano, hakuna ziara ambayo ishaitokea hapa kwamba tukaenda mkoa mwingine kufanya semina mbalimbali, hakuna. Kwa tunahitaji, hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana kwa sababu hatujui wenzetu huko wanafanya nini, tunajiongoza hapa hapa, tunaona tu hapa hapa. Kwa hiyo tunakopo kidogo tupo chini kwa sababu huoni wenzako wanafanya nini. Unapokuwa unaona wenzako wanafanya nini kidogo unapata nguvu, aha, kumbe na mimi nifanye hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini pia changamoto nyingine ni link za vyuo mbalimbali. Tunatakiwa tuwe tuna communicate na vyuo mbalimbali, tunafanya mambo makubwa zaidi, lakini tupo sisi kama sisi, St. John kama St. John na chuo kingine kama chuo kingine. Hiyo kidogo ni changamoto. Tunapokuwa tunajua wenzetu wanafanya nini inakuwa ni rahisi kuendelea kufanya kazi. Hizo ni changamoto, baadhi ya changamoto chache ambazo nimeziona, lakini pia kuna wenzangu wengine wataongea changamoto zingine zaidi. Lakini pia kuna mapendekezo juu ya viongozi sasa wakubwa wakubwa wa Human Rights. Mapendekezo yetu ni kwamba wajitahidi sasa kutufanyia ziara, yani kututengenezea mazingira ya kuwa na ziara mbalimbali, vyuo na vyuo, mikoa na mikoa, tu tunakutana, tunaweka sera mbalimbali, tunaongeza vitu kwenye katiba zetu, kama zipo ambazo hazifai kwa wakati huo, zimepitwa na wakati, tunatoa, tunaweka zingine, kwa kubadilishwa kwa katiba, sheria ambazo zinabana, kila kitu ili kiende sawa. Kwa hiyo kwa upande wangu ndo kitu ambacho naona kifanyike, na mafanikio yapo kama nilivyoyataja mwanzoni, changamoto zipo, lakini pia mapendekezo yapo kwamba wajitahidi basi kutuunganisha tuwe wamoja kama Human Rights, kama mikoa ya Mbeya, Tabora, wapi, kama vipo hivyo club kwenye vyuo vingine, tuwe pamoja tuweze kufanya kazi. Lakini katika yote tunashukuru kwa sababu mmeweza kufika chuoni kwetu kujua tunaishije, tunaendeleaje. Tunashukuru kwa kweli, tumejisikia vizuri na tuna furaha kwa kweli. Tunajiona hatupo peke yetu, kuna watu wako nyuma yetu Wanafanya kazi kwa ajili yetu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kusaidia watu. Kuna wenzetu wengi sana wanakandamizwa, hivyo tunaendelea kuwasaidia na mambo yanaenda sawa. Kiukweli nashukuru sana na Mungu awabariki, aendelee kuwaongoza katika kazi yenu.
Majina naitwa Amos John Natumwa, ni mwanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Yohana. Pia ni mwanachama wa chama cha Human Rights, nikimaanisha haki za binadamu. Nilijiunga na chama hiki mwaka jana, Novemba mwaka jana, wakati nilipoweza kufika hapa chuo kwa ajili ya kuanza masomo yangu ya mwaka wa kwanza. Ni mwanafunzi katika kitengo cha pharmacy, nasomea diploma. Chama cha Human Rights nimekifahamu kupitia mazingira hapa chuo, ambapo mimi nilipofika mahali hapa tuliweza kujiunga na chama hicho, ikiwemo wanafunzi wa kozi zingine wa kada mbalimbali ndani ya chuo hichi. Nashukuru kujiunga na hiki chama kwa sababu kimeweza kunipa uelewa wa kujua mambo kadhaa juu ya haki za binadamu, kwa sababu watu wengi husikia tu habari kuhusu haki za binadamu, lakini ujue ni namna gani au ni katika namna ipi ambapo unaweza wewe kama mtu ukapata haki zako. Nikianza na mimi kama mwanafunzi wa pharmacy, haki za binadamu zimeweza kutusaidia kwa hapa chuo kwa namna ya chama cha Human Rights kimeweza kusaidia wanafunzi wa hapa kuweza kutambua ni namna gani wataweza kudai haki zao, ni namna gani wataweza kutatua matatizo yao yanayoendelea hapa ndani ya chuo hiki. Nikitoa mfano mdogo, mimi kama mwanafunzi wa kada ya pharmacy, kuna wakati kuna changamoto kidogo za kimasomo katika namna mbalimbali. Kwa mfano, kuna kipindi wanafunzi walikuwa wamefika chuo, sasa ikawa wanahitaji kufanya mtihani, lakini muda ulikuwa hautoshi kwa sababu wengine walichelewa, kwa kukuwa na namna nzuri ya wao kuweza kushughulikia masuala yao ya kitaaluma ili waweze kufanya mtihani vizuri. Kwa hiyo sisi kama sisi tuliona kimbilio letu ni kwenda kwa kiongozi wa haki za binadamu, na kiongozi wale alitusikiza matatizo yetu, akaenda kuzungumza na uongozi wa chuo, akaongea na watu wanaohusika na masuala ya taaluma, wakashughulikia swala letu na mtihani ukasogezwa siku ili watu waweze kupata muda wa kujisomea. Lakini pia haki za binadamu zimeweza kuonekana katika namna ambayo wanafunzi walitakiwa kufanya mtihani, lakini ilibidi huo umeshamaliza kulipa ada, malipo ya hapa chuo. Lakini sio kila mtu ana uwezo pia, kwa sababu tumetoka kwenye namna mbalimbali. Sisi ni Watanzania, kuna watu wenye uwezo tofauti, kwa kuna wengine hawakuwa na uwezo wa kufanikisha kulipa malipo hayo hapa shuleni. Kwa hiyo ililazimika wao wasifanye mtihani kwa namna moja ama nyingine kulingana na taratibu zilizowekwa. Lakini sisi tuliweza kushirikiana na chama cha Human Rights ambapo waliweza kutusaidia na kwenda kuongea na uongozi wa chuo ni kwa namna gani tunaweza tukatatua hili jambo. Na tulifanikiwa kiukweli, wanafunzi wote walifanya mtihani. Tulikuwa tulishukuru Mungu kwa kilichoweza kufanyika, na pia tuliweza kushukuru chama cha haki za binadamu kwa kuwa kiliweza kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi tatizo lake latatuliwa katika namna inayowezekana. Pamoja na mafanikio hayo, fanikio kubwa pia ni wanafunzi kuwa wanachama wa Human Rights. Hilo ni fanikio kubwa kwa sababu tunapoweza kuongeza wanachama, wanachama pia ni bado raia, tunaongeza idadi ya watu ambao wataongeza mwamko nje wa watu kufahamu kwamba nini maana ya haki za binadamu, ni namna gani wanaweza kuzipata haki zao na ni kwa namna gani wanatakiwa wapewe haki zao. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba wanafunzi kuendelea kujiunga na Human Rights kwa sababu watu wanakuja kusoma, wanamaliza, wanaenda mtaani, wanashughulika na mambo mengine ya jamii kule. Kwa hiyo wanaweza kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya haki za binadamu. Sababu watu wengi wanaamini haki za binadamu lakini hawajui ni kwa namna gani utakimbilia wapi. Lakini mimi naamini sisi wanafunzi, kwa sisi kuweza kupata elimu ya haki za binadamu, sisi ni chachu ya kwanza kuhakikisha kuwa jamii inaweza kuwa na mawazo na kuwa na picha kamili nini maana haki za binadamu. Lakini unajua bwana, kwenye swala la mafanikio bwana, hazikosekani changamoto. Unajua mambo ni mengi yanatokea kwa namna moja ama nyingine, changamoto zimeweza kuonekana kuwa ni nyingi. Changamoto mojawapo niliweza kuiona katika swala la kupambania haki za binadamu ni kwamba semina na ama mifumo ya kutoa elimu ya haki za binadamu bado ni michache.
Kwa namna gani? Hata hapa chuoni bado haijawekwa mifumo mikubwa sana ya kuhakikisha watu wanapata uelewa juu ya haki za binadamu katika namna mbalimbali, kuweka semina za kutosha, kuhakikisha watu wanaweza kupata elimu kwamba aisee, haki za binadamu ni namna hii, ni namna hii na namna hii. Hiyo itawasaidia watu pale ambapo wanahisi wamekosa haki zao, wapi waende au nini wafanye. Kwa hiyo mtu anakuwa na ile mwamko wa kufanya harakati za kufaitia au kupambania haki zake. La kwanza ni kwamba pamoja na changamoto zote ambazo tumeziona, inabidi tuanze kuzishughulikia sasa ili tuhakikishe ili swala la kushughulikia haki za binadamu linatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Cha kwanza, swala la kushughulikia haki za binadamu lisiishie katika taasisi kama hizi za kielimu au taasisi za kiserikali au taasisi binafsi. Liweze kuhusishwa na wananchi wengine, kwa sababu mwisho wa siku sisi wote ni tuseme sisi ni wanafunzi, wengine ni watumishi, lakini mwisho wa siku sisi wote ni wananchi. Na lengo letu sisi watu tu ambao kidogo tumeweza kupata elimu ni kuelimisha jamii juu ya haki za binadamu. Kwa sisi sasa inabidi tuwe chachu ya kwanza kuhakikisha kwamba huko nje wananchi wanaweza wakapata elimu, wakaweza kupata mawazo juu ya haki za binadamu, ili na wao pia waweze kujua ni namna gani waanze ili kushughulikia haki zao. Na pendekezo jingine ni kwamba I say, mifumo ya kutoa elimu iwe mikubwa kwa mapana mengi. Yaani kama tu taasisi za kifedha zingine, taasisi za kibiashara ambapo zinafanya advertisement nyingi ili kuhakikisha kwamba shughuli zao zinasikika kwenye masikio ya watu wengi, lakini pia haki za binadamu waweze kufanya advertisement nyingi, mambo mengi yaweze kuhusishwa katika social medias ili kuhakikisha watu wanapata idea juu ya haki za binadamu. Kwa mfano kama nilivyoweza kuelezea hapo mwanzo, waweke semina nyingi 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 kwa ajili ya kuwafanya watu waweze kufika pale kupata elimu juu ya haki za binadamu, lakini pia waweze kuandaa vipindi vingi katika runinga, katika mitandao ya kijamii mbalimbali kama YouTube, kama Instagram, ili kuweza kuwafanya watu waweze kufikiwa na mawazo haya na idea juu ya haki za binadamu kiurahisi zaidi na kwa mapana zaidi.
Naitwa Gladys Ntonji, ni mwanachuo wa chuo cha St. John University of Tanzania na pia ni mwanachama wa Human Rights. Human Rights ni organization ambayo imekuwa ikisaidia wanachuo wengi kupata haki zao. Pia kutokana na kuwa na viongozi bora, tumekuwa tuna mafanikio mengi ambayo tumeyapata kupitia organization ya Human Rights. Mafanikio ni kama wanachuo wengi wamekuwa wakitambua kwamba kuna haki ambayo inahitaji kutolewa ambayo inatoka kwenye organization ya Human Rights, na hiyo imetoka kupitia viongozi bora tuliokuwa nao. Pia fanikio lingine ni kwamba wanachuo wengi wamekuwa wakisaidiwa katika swala zima la coursework, kwamba wanaweza wakashift kutoka coursework moja kwenda coursework nyingine kupitia viongozi ambao watachukua matatizo hayo na kwenda kuyapeleka kwa sehemu stahiki na suluhisho itakaweza kupatikana. Pia kumekuwa kuna changamoto mbalimbali katika section hii zima, swala zima la human rights. Changamoto hizo ni kama barua za utambulisho, kwamba mimi kama mwanachama wa human rights inabidi niwe na kitambulisho kwenda kuwasaidia wanachuo ndani na watu nje ya chuo. Pia semina ziko chache, kwamba ili hii jukwaa hili au kupata haki yako iweze kufanyika vizuri, inabidi kuwe kuna semina mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye majukwaa tofauti tofauti, watu waweze kujua kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kupata haki yako. Nyingine pia Zoom meeting, kwamba kuna section mbalimbali zinazotolewa zinazoelezea kuhusu swala zima la human rights ambazo zinafanyika online, zinakuwa online sections, na tumekosa ile link ya pamoja ambayo inaweza ikatufanya kwamba tuna join hizo Zoom meetings na kufanya hiyo swala zima la mikakati ya meetings tofauti tofauti. Pia naweza nikatoa mapendekezo kuhusu swala zima la matatizo ambayo tumekuwa nayo ni kwamba tuwe tuna link chuo na chuo au watu na watu ili tupate kupata connection kubwa na tufanye semina tofauti tofauti mbalimbali mbalimbali ambazo zinaweza zikatusaidia kuendeleza haki zetu za binadamu.
Naitwa Josephine Josephat Akonai, ni Vice President au makamu wa rais wa klabu ya Human Rights hapa St. John University of Tanzania ambayo iko Dodoma. Klabu ya Human Rights imetusaidia sana sisi wanafunzi Kuishi katika usawa tukiwa katika mazingira ya chuo. Kwa mfano, kuna mambo ambayo yanakuwa yanatokea ambayo hayapo katika usawa, ambao wanafunzi wanayaleta katika klabu yetu na sisi tunayasimamia ili kuyaweka sawa. Pia tunafanya midahalo na wanafunzi kwa kuwaelimisha kwamba human right ni nini na wanapokuwa katika mazingira ya chuo wanatakiwa waishi katika haki zipi. Tunajitahidi kwa kadiri ya uwezo wetu kulingana na changamoto pia za kimasomo na ratiba kubana, ila tunapata wanachama, tunawapata pia na watu ambao wanatoa elimu katika madarasa tofauti tofauti, kwa sababu zipo kozi nyingi tofauti ambapo watu wanakuja kujua umuhimu wa kuishi katika usawa. Pia tuna mambo mengi ambayo tunafanya kwa sasa hivi ili kukikuza klabu ya Human Rights katika chuo chetu. Kikubwa zaidi tunachokifanya ni kutembelea madarasa tofauti tofauti kuelimisha kuhusu human rights, watu waishi katika haki zao. Pia wanapokuja wanafunzi wapya pale wanapofanyia orientation, na sisi pia kama klabu ya Human Rights tunaomba nafasi ya kutoa elimu hiyo ili kupata wanachama wengi na watu waishi katika haki zao wakiwa katika mazingira ya chuo. Kingine kikubwa ambacho napenda kukishukuru, nashukuru sana Human Rights kwa kuona kuna umuhimu wa wanafunzi kuishi katika haki zao wakiwa katika mazingira ya chuo. Pia napenda kuwashukuru sana viongozi wa Human Rights mliotoka makao makuu Dar es Salaam kuja kututembelea, kujua changamoto zetu, mafanikio yetu, tunaendeshaje klabu. Ni mambo ya msingi sana kwetu, tunafarijika sana na tutafika mbali kwa kupitia viongozi wetu wa juu. Nashukuru sana pia, naomba muendelee kututembelea, leo isiwe mwisho iwe mwanzo, kujua changamoto zetu, kuzifanyia kazi na hatimaye pia kuishi katika usawa tukiwa chuo kimoja, chuo kingine na vyuo vyote ambavyo vipo Tanzania, kuishi katika usawa na kujua changamoto mbalimbali zilizopo katika vyuo mbalimbali na chuo chetu na kulinganisha kuona tunatatua vipi changamoto hizo. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Michael Sebastian, ni rais wa haki za binadamu tawi la St. John, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana. Sisi kama chama ama kama association ya haki za binadamu, kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo tumevifanya na kuna mafanikio tumeyapata na pia kuna changamoto ambazo zinatukabili kama association. Moja ya mafanikio tuliyoifanya ni pamoja na kuandika barua za kuongeza muda kwa wale wanafunzi ambao walichelewa kufika shuleni kwa ajili ya kuongezewa muda ili basi na wenyewe wapate muda wa kujisomea. Na kwa bahati nzuri barua yetu ilisikilizwa na wanafunzi hao waliweza kuongezewa muda. Jambo lingine ambalo ni kama mafanikio kwetu kama association ni kuandika barua kwa aliyekuwa naibu waziri wa elimu Chuo Kikuu cha Mtakatifu Yohana hapa, ambaye alisimamia, ilikuwa ni zoezi la kupokea mwaka wa kwanza na alihitajika kupewa fedha, lakini hakupewa fedha zake, hakupewa hela yake. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba sisi kama chama na kama association tulipata hiyo taarifa na alituomba tuandike barua kwa niaba yake, na tuliweza kuandika hiyo barua, na kwa bahati nzuri tulifanikiwa na alilipwa pesa yake, na alitoa feedback kwenye chama na kuishukuru chama, aliandika barua kuishukuru chama. Sio hayo tu, kuna mengi tumeyafanya pamoja na kuwaombea wanafunzi wote ambao walikuwa wanarudishwa nyumbani ama walizuiliwa kufanya mitihani, kama kipindi cha mitihani walikuwa wanazuiliwa kufanya mitihani, lakini tuliomba kama association ya haki za binadamu, kwa sababu mtu mtihani ni haki yake. Tuliomba kama association ili waweze kupewa nafasi ya kufanya mitihani na kwa baadaye waweze kulipa ada kidogo kidogo, kwa sababu sisi tunajua mazingira tuliyetoka. Kwa hiyo pia hiyo ilifanikiwa na tunashukuru Mungu kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa ni jambo jema na lilifanikiwa. Yapo mengi tumeyafanya mazuri, ikiwemo ni kuunganisha association ya St. John pamoja na UDOM, na tulikuwa na mpango wa kuweza kuunganisha association nyingi sana za hapa Dodoma. Kwa hiyo bado tunaendelea na hiyo mikakati na tunafurahi kwa sababu tunapata ushirikiano pia hata makao makuu, tunapata ushirikiano mkoani, tunapata ushirikiano sehemu nyingi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumefanikiwa kuunganisha association ya haki za binadamu, Human Rights Association, tumeweza kuunganisha kati ya St. John na UDOM. Mbali na hayo, kwa mafanikio hayo machache, lakini pia kuna changamoto nyingi ambazo pia zinatukabili. Changamoto zinazotukabili ni pamoja na kupata training.
Ya viongozi pamoja na wanachama. Semina huwa zinakuwa ni chache mno. Kuna semina zinatolewa lakini pia inakuwa ni chache. Kwa mfano mpaka sasa tushapata semina tatu. Semina za wanachama mbili pamoja na uongozi moja. Kwa hiyo tulitamani tupate semina nyingi zaidi ili kuweza kupata kuwa na wide knowledge kuhusu haki za binadamu pamoja na wanachama wetu pamoja na viongozi wawe pia na uelewa mpana kuhusu swala la haki za binadamu. Kingine ambayo ni changamoto ni tuko tunakabiliana, tunapambana na hii issue ya kuondoa ile dhana potofu ya kwamba haki za binadamu, viongozi wa haki za binadamu au wanachama wa haki za binadamu huwa ni wanaharakati. Kwa hiyo tuko tunapambana na huo uelewa, tuondoe kwenye akili za watu uelewa wa kwamba haki za binadamu ama viongozi wa haki za binadamu huwa ni wanaharakati na ni wapinga serikali. Kwa hiyo tupo tunajitahidi kuondoa hiyo dhana na kuondoa hicho kitu ambacho watu wengi wanauelewa kuhusu hilo. Na katika kauli mbiu yetu inasema means we are all equal. Sisi kama tawi la St. John hatuishii hapa tu kutoa semina pamoja na maelekezo kuhusu haki za binadamu. Pia tunafanya hata nje ya chuo, nje ya system ya chuo na nje ya system ya kiongozi huwa tunafanya hivyo. Kwa mfano, tulikuwa kwenye mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati, kuna siku tulikuta watu wapo watu wako stendi na magari wale madereva wa magari wamegoma kuwapeleka watu. Kwa hiyo tulichofanya, kwa sababu mtu kusafiri ni haki yake, tuliweza kuongea nao, tukamtafuta mtendaji pamoja na mwenyekiti, tukaongea nao na tukiwa na vitambulisho. Kwa hiyo tulifanikiwa na watu walifurahia sana hilo swala. Changamoto nyingine ambayo inatukumba na ni changamoto ambayo ni kubwa ni swala la kifedha. Changamoto ya financial. Kwa sababu kuna wakati huwa watu wanahitajika kwenda kwenye semina, lakini chama kama chama kinakuwa hakina fedha ya kuwachukua hapa kuwapeleka sehemu husika. Na pia semina za ndani ya chuo mara chache sana zinatokea. Kwa hiyo semina za nje huwa tukizipata huwa tunashindwa ku accommodate wanafunzi kuwapeleka. Zaidi sana tutawapeleka wachache. Hilo ndo issue inayotukumba. Pamoja na pia pesa za kuendesha baadhi ya miradi na kazi mbalimbali za chama. Kitu kingine ambacho ni kama changamoto, inabidi tuandae mazingira mazuri ikiwemo kulinki pamoja na viongozi wa ngazi za juu, ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, wilaya, ili basi wanachama pamoja na viongozi wawe na platform kubwa. Hata mtu akitoka akipatiwa barua ya utambulisho ana uwezo wa kwenda kuendeleza training hata nje ya mazingira ya chuo. Sio lazima haki za binadamu ibezi ndani ya chuo, kwa sababu ndani ya chuo huwa kuna mambo mengi yanatokea, ikiwemo swala la unyanyasaji wa kijinsia pamoja na mambo mengi. Kwa hiyo isiishie humu ndani tu, pamoja na huko nje tuweze kutoa semina na elimu elekezi huko nje. Kwa hiyo tutakapopata labda tutakapokuwa vizuri ki financial, hiyo inaweza ikatusaidia kwa sababu tunaweza tukawa tunapata hata ziara mbalimbali ndani ya mkoa pamoja na nje ya mkoa na tukaendesha semina mbalimbali. Lakini kwenye tunapokuwa hatuna fedha, maana yake hatuwezi tukafanya hilo. Swala lingine ambalo ni kama changamoto ni swala la kuandaa barua ya kuwapa wanachama ili wakatambulike ndani pamoja na nje ya association. Maana yake wanapotoka nje hapa inabidi tuwapatie barua ambazo zinatakiwa zitambulike hata huko. Na wanapotambulika huko wana uwezo wa kuendesha training mashuleni, wana uwezo wa kuendesha training hata mtaani popote. Kwa hiyo barua ya utambulisho haiwezi katolewa tu ndani ya chuo na rais, ila inabidi itolewe pamoja na wilayani pamoja na mkoani. Inaweza inatakiwa igongwe muhuri kiasi kwamba mtu akienda kule anakuwa anatambulika. Na hilo mimi niweze kuwashukuru kwa sababu kuja kwenu ninyi huku inaweza ikawa ni sehemu kubwa sana ya changamoto zetu kutatuliwa. Na pia nisiwe mchoyo wa fadhila, ni washukuru tu kwa kuja pamoja, kwa sababu kuna baadhi ya changamoto ambayo tumewaeleza na imetatuliwa, na naamini hata hizi ambazo bado zipo na tumewaeleza, kwa sababu ripoti ipo na tutawakabidhi. Mimi naamini kabisa kwamba changamoto hizi zitaisha na link itakuwa kubwa na platform. Na kitu kingine ambacho mimi nilikuwa na shauri ni kwamba inabidi tutengeneze grupu ambalo litakuwa ni grupu la viongozi, sio tu kimkoa wala kiwilaya, ila inabidi iwe taifa. Hiyo inasaidia kwa sababu kama itakuwa kuna issue yoyote inaendelea kwenye ndani ya chama ambayo itakuwa inahitaji viongozi ama inahitaji viongozi wafikishe kwa wanachama, inakuwa ni rahisi zaidi kuliko kuanza kutumia zile linki ama mambo ya email, kwa sababu unakuta email labda maybe mtu anachelewa kufikisha ama unakuta mtu hapati kabisa. Kwa mfano, kuna hicho kikao kilichoendeshwa jana Kwa sisi viongozi kuna baadhi ya watu ambao hawakupata hiyo email na hawakuweza kupata. Hiyo yote ni kwa sababu ya mfumo ambao kidogo sio mzuri kutoka juu kuja chini. Kwa mimi nilikuwa nashauri kutengeneza mfumo ambao utakuwa mzuri. Pia jambo lingine ambalo nilikuwa nashauri viongozi kutambulika sio tu vyuoni, sio tu wilayani au mkoani, hata huko ngazi za juu. Na hiyo inasaidia kwa sababu kwa baadhi ya vitu ambavyo viongozi watakuwa wanavifanya ama wanafanya kuwasaidia wanachama na kuwasaidia wananchi, hiyo itakuwa inasaidia sana. Na hiyo semina pamoja na baadhi ya vitu vitakavyokuwa vinaendeshwa na vinatolewa, hiyo itakuwa ni nzuri na chama kitakuwa kikubwa. Na kitu kingine ni kwamba naishauri Legal Human Rights kuanzisha ofisi nyingi, sio mijini huko, hata vijijini huko. Hiyo itasaidia kwa wale viongozi watakuwa wanatoka, wakifika kuripoti ofisini wanapewa barua na watakuwa wanaenda kutoa semina mashuleni, na sio mashuleni tu, hata kwenye baadhi ya vikao ambavyo vitakuwa vinaendeshwa na watu watakuwa wanaweza kupata access kabisa ya muongozo pamoja na haki yake ni ipi na anatakiwa kusimama upande gani. Kwa hiyo mimi huo ndio ushauri wangu, na niwashukuru tu, niwashukuru sana kwa kuja St. John, karibuni tena na asanteni kwa baadhi ya changamoto mlitusaidia kutatua, na changamoto zingine ambazo zinahitaji kufika ngazi za juu tunaomba mziwasilishe ili basi Human Rights Association iendelee kukua sana na sana. Na pia kuna baadhi ya wanafunzi wenzetu pamoja na association nyingi mmewasikiliza, wameongea na wameisifia sana Human Rights kulingana na kazi zilizofanya. Kwa sababu kazi tumefanya nyingi nyingi sana, ikiwemo ni kuifufua chama, kwa sababu kipindi cha nyuma kilikuwa hakipo na hakijulikani, lakini sisi tumekuja kufufua. Lakini shida kubwa inayotukumba ni kuitwa wanaharakati, ambayo tupo kwenye harakati ya kuondoa hiyo dhana, na tupo kwenye muda wa mwisho mwisho kuondoa hiyo dhana ya kuitwa wanaharakati. Watu wote wanaosimamia haki za binadamu kuitwa wanaharakati. Tupo kuondoa hiyo dhana kwenye akili za watu, na pia tunaomba tuendelee kusaidiwa semina nyingi ya kiuongozi pamoja na semina nyingi ya kiwanachama.
Kwa majina yangu naitwa Edgar Lwambano, mimi ni mwajiliwa wa Chuo Kikuu cha St. John, lakini pia ni mlezi wa klabu ya Human Rights ya hapa Chuo Kikuu cha St. John cha Tanzania. Tangu nimependekezwa kuwa mlezi wa klabu ya Human Rights hapa Chuo Kikuu cha St. John, nimekutana na viongozi ambao tuko tunafanya nao kazi. Ni viongozi wazuri, viongozi watiifu, na nimekuwa nikiwashauri mambo mbalimbali yanayohusiana na haki za binadamu. Kitu cha kikubwa au matarajio yangu makubwa kwa klabu hii ya haki za binadamu hapa St. John ni kwamba kuhakikisha wanafunzi wetu wanaishi kwa usawa, wanafunzi wetu wanafahamu haki zao za msingi ambazo wanaweza kuzipata. Kwa hiyo matarajio yangu makubwa ni hayo. Kwa hiyo nategemea zaidi ushirikiano wao na pia kuwaelekeza au kuwapa ushauri kwa mambo mbalimbali yanayohusiana na haki za binadamu. Wito wangu kwa kituo cha haki za binadamu kwamba waweze kuviwezesha hivi vilabu vilivyopo machuoni, hususan klabu yetu ya hapa St. John, kwa kuwapa semina za mara kwa mara, lakini pia wanaweza wakawasapoti ili hivi vilabu viweze kufanya kazi vizuri ya kuwasaidia wanafunzi waweze kutambua haki zao. Asanteni sana.